Jeshi la Polisi mkoani Dodoma limekamata watu wawili wakituhumiwa kuwa vinara wa kuhamasisha maandamano ambayo yanadaiwa kupangwa kupitia mitandao ya kijamii na kufanyika Aprili 26 mwaka huu. Taarifa hiyo imetolewa leo na kamanda wa polisi mkoani Dodoma, kamishna mwandamizi msaidizi Gilles Muroto, ambaye ameonya baadhi ya watu wasiopenda amani ya nchi hii wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii wakivunja sheria kwa kuhamasisha chuki dhidi ya serikali.
Nao watu wawili ambao tumewakamata kufuatia maandamano yanayohamasishwa kwenye mitandao ya kijamii. Tumemkamata mtu mmoja anaitwa Amandus Manchali, huyu ni miaka 31, ni mtumishi na ni dereva wa bima ya afya, yuko anaishi Kigamboni, Dar es Salaam. Lakini pia tumemkamata mtu mwingine anaitwa Yuda Mpata, miaka 29, mkulima na mkazi wa Bahi. Watu hawa wamekuwa wakihamasisha kwenye mitandao ya wananchi kufanya maandamano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, kwamba hakuna uhuru, kuna udikteta, mambo ambayo ni mambo ya hovyo. Wameamua kufanya yale ambayo kwao wanafikiri ni sahihi, lakini si sahihi. Sisi tulishasema hapa hakuna majaribio, serikali haiwezi kuijaribu, na tunatoa maonyo kwamba serikali kujaribu. Leo tunaanza kuwaonyesha mifano mbele yenu kwamba jambo hili tunalichukua kwa uzito wa juu.
Kamanda Muroto ameongeza kwa kusema maandamano hayo si halali, hivyo yamejikita kuhatarisha amani ya nchi, usalama wa raia na mali zao, huku akisisitiza kuwa mitandao ya kijamii isitumike kuchochea uhalifu, bali itumike kuchochea maendeleo ya watu badala ya kuwatumbukiza watu kwenye matatizo.